Naam, ni sawa, hamna shida.
Sheikh Muhammad,
Inshallah tutakuja. Naam, dakika moja. Tutaongea basi baadaye inshallah. Fi amanillah. Naam, naam.
Sheikh Muhammad, nyi mashia mmetoa wapi muta ni halali?
Muta tumetoa wapi ni halali?
Tuthibitishe hiyo.
Sasa swali mzuri, lakini mimi nitasoma aya ya Qur'ani dakika moja. Tukiangalia katika Suratu An-Nisa page 82 aya ya 24 inazungumzia akina mama, inaleta mgawanyiko ya akina mama, ni wanawake ambao wamejichunga, ambao ni wasafi na kadhalika. Inasema walmuhsanatu minan nisa, wale wanawake ambao wamejichunga na kadhalika na kuendelea. Alafu hapo katikati ya aya laini ya tatu ya hiyo hiyo aya inasema fama stamta'tum bihi. Si tumesema muta, tunasema kwa nini muta ni halali? Qur'ani imetaja muta, famastamta'tum, mkifanya muta minhunna, katika wanawake, lakini wanawake ambao ni wasafi, waumini, nini, sio unaenda tu kufanya, yani vile ambavyo tunaambiwa misingi ya kuwa ndoa ya daima. Unaona aya ya mwanzo inasema walmuhsanatu minan nisai illa ma malakat aymanukum kitab Allah na kuendelea, yani wanawake ambao ni wasafi, waumini na kadhalika. Ukifanya muta nao, faatuhunna ujurahunna faridha, wapatieni ajiri yao, malipo yao, malipo ya hiyo ndoa ambayo malipo nini? Katika ndoa daima tunaisema ndio mahari, huku pia ndio tunaita ndio mahari. Ujurahunna, mtoe ajiri yake. Faridha, si tunasema kuna faridha ya dhuhuri, faridha ya alasiri, yani ni faridha. Mtu ambaye utafanya muta na yeye umlipe kiwango ambacho unatakiwa umpatie. Sasa lakini hicho kiwango ni nini? Ndio hiyo mahari. Sasa ndoa daima iko na mahari kiwango chake, hii pia iko na kiwango chake, lakini masharti ambayo inatakana kuzingatiwa katika vitu ambazo sasa kwanza tumethibitisha kwamba ni halali. Sisi mashia tunasema ni halali, Qurani imesema ni halali. Uharamu wake sasa ndio vipi? Hiyo sasa ndio mambo mengine. Kwanza tumethibitisha ni halali na Qurani ndio imetaja ni halali. Wewe unaweza ukakuja ukasema mimi nakubali Qurani yote lakini sikubali muta. Sasa unakosa kukubali muta, yani umepinga moja katika misingi ya Qurani. Sasa katika Qurani tumeambiwa unaruhusiwa kuoa ndoa ya daima 1, 2, 3 kama venye aya imesema. Upande hii hapo hapo pia inaongelea, na hii ni Suratu Nisa. Suratu Nisa, mambo yote ambayo inahusiana na ndoa, familia na mambo kama hayo inatajwa katika nini? Katika Suratu Nisa. Sasa tunaona hapo hivyo imezungumzia na imetaja uhalali wake, lakini kitu kimoja katika aya nyingine Qur'ani inakuja inasema chungeni ama muweke eda katika ndoa za Kiislamu. Tumetajua ndoa ngapi? Tuko na ndoa ya daima, tuko na ndoa ya muda ambaye ndio ya muta. Ujichunge eda. Sasa wewe ambaye unaenda kufanya ndoa ya muda na hauchungi misingi yake, usikuje ukasema kwamba hii ndoa ya muda si nini. Wewe ndio hauchungi sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwanza haujui kuna ndoa ya muda, unaenda unafanya mambo yako, na wewe mwenye unajua ndoa ya muda iko, unafaidika nayo, lakini hautumii misingi ambayo iko sawa. Ndoa ya muda iko, itumie. Ndoa ya muda iko, ifuate misingi yake. Sio tu kwamba unafunga alafu baada yake haufuati sheria yake. Tukiangalia katika historia tunaona kwamba ndoa ya muda imekuweko na historia yake ni nini? Ni Qur'ani. Kuna mtu anaweza akapinga, tunaweza tukapinga hadithi fulani, sijui kitu fulani, maneno fulani, mazungu fulani, lakini hauwezi ukapinga Qur'ani. Ukipinga Qur'ani, moja katika vitu muhimu ya nini? Ya kidini umeipinga. Sasa ukitaka kama venye tunaambiwa wewe uko na mke mmoja, ukitaka ongeza, haujalazimisha uongeze, lakini umeambiwa ni halali kuongeza. Wewe haujaoa, hutaki kuoa, ndio ndoa katika Uislamu kuoa ndoa iko, lakini umeamua hutaki kuoa. Ama mfano rahisi zaidi, kuna nyama ya mbuzi, nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe. Mimi napenda samaki, sipendi nyama ya kuku. Ukiniletea nyama ya kuku, mimi nasema mimi sipendi, mimi nataka kitu kingine. Lakini si ati ni haramu. Nianze kusema kwa sababu mimi sili nini?
Nyama ya kuku watu wote kwamba hiyo kitu sio vizuri. Ndoa ya daima, wewe unataka uoe ndoa daima, unawezana nayo, unaweza ukasimamia familia yako maisha, na ndio unafunga ndoa ya daima. Wewe fulani hawezi kusimamia ndoa, hana nguvu ya kiuchumi. Kwa hivyo kwa sababu hawezi, bora ni afanye nini? Anaoa ndoa muda, lakini asiingie kwa kitendo cha haramu, kwa sababu kitendo cha haramu ni kwamba mtoto hajulikani baba ni nani na kuendelea na mambo kama hayo, kuzaliwa mtoto haramu. Lakini ikikuwa ni ndoa inaeleweka, huyu amefunga ndoa kuanzia siku fulani mpaka siku fulani na alikuwa na mtu fulani, kwa hivyo huyu ndio baba yake. Kwa hivyo mtoto anatakana asimamiwe kiuchumi na nini na baba fulani, lakini baba yake amejulikana. Ndoa ni wewe unajichunga kwa vitendo vya haramu kupitia ndoa ya daima ama ndoa ya muda.
Sheikh Muhammad, lakini si wameharamisha muta?
Naam, wameharamisha mutaa. Kwanza ni nani anaharamisha mutaa? Sisi tuko na sheria moja, Qur'ani aya ikishuka haiwezi kufutwa. Ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha, kwamba katika Qur'ani aya imesema katika Suratul Baqara moja katika aya inasema hatuwezi tukafuta aya za Qur'ani na tukifuta tutaleta bora yake zaidi. Je, kuna mahali katika Qur'ani hiyo aya imefutwa wakasema tena msioe ndoa ya nini ya muta? Ama kuna mahali imetajwa kwamba badala yake tumewaletea nyingine mzuri zaidi? Kwa hivyo hakuna yenye imeletwa. Sasa nani anaharamisha? Ni Bwana Mtume anaharamisha ama ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kama kuna mtu katika masahaba, sisi mashia tunasema haiwezekani hata Imam Ali akikuja kuharamisha kitu yoyote katika Qur'ani hatutamkubali. Imam Ali ni imamu wetu mashia, akiharamisha hatutakubali, akihalalisha pia hatutakubali. Bwana Mtume tunasema halalu Muhammadin halalun ila yaumil qiyama, kitu ambacho amehalalisha Bwana Mtume ni halali mpaka siku ya mwisho ya Kiyama. Haramu Muhammadin haramun ila yaumil qiyama, kitu ambacho amekiharamisha Bwana Mtume ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Sasa kuna sahaba anaweza akasimama akasema Mwenyezi Mungu amehalalisha, Mtume amehalalisha, lakini mimi naiharamisha. Huyo sahaba atakuwa akona jura kiasi gani ya kukuja mpaka kusema kwamba mimi napinga si ndio itakuwa ndio hiyo, mimi nimempinga Mtume na nimempinga nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe Kiislamu si tunasema mtu mwenye amepinga Mtume na amepinga Mwenyezi Mungu ni nani? Sasa sitasema nini, wewe mwenyewe ndio unatakana ufikirie. Mtu ambaye ako katika zama za Bwana Mtume na anapinga Qur'ani na anapinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni nani? Sasa wewe mwenyewe utafakari, lakini sisi tunasema iko katika Qur'ani na tunasema hakuna kitu chochote kitavunjwa isipokuwa na Mwenyezi Mungu ama na Mtume. Hata Imam Ali hawezi akavunja kitu chochote kiko ndani ya nini? Ndani ya Qur'ani. Ndio sunna ya Mtume milele na milele.